Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, wakati huu Mama Kanisa anapoadhimisha Jumapili ya pili baada ya sherehe ya Noeli, mwaka B wa Kanisa. Katika historia ya wokovu, Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo amejifunua kwa njia ya sheria, kielelezo cha utambulisho, dira na mwongozo wa watu wa Mungu. Mwenyezi Mungu amejifunua kwa njia ya manabii wake watakatifu waliotumwa kutangaza na kushuhudia uwepo wake endelevu katika maisha ya waja wake. Hatimaye Mwenyezi Mungu katika nyakati hizi amejifunua kwa njia ya Kristo Yesu, uso wa huruma na upendo wa Baba wa milele. Huyu ndiye Neno aliyekuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huu ni muhtasari wa Injili kama ilivyoandikwa na Yohane, kama tunavyousoma katika dibaji ya utangulizi wa Injili yake leo. Hii ni sehemu ya habari njema ya wokovu inayowaambata na kuwakumbatia watu wa nyakati zote. Ni Neno wa Mungu aliyefanyika mwili. Huyu ndiye nuru halisi inayomtia nuru kila mtu, na wala hakuna mtu awaye yote anayeweza kuikwepa nuru hii. Ndiye Kristo Yesu aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli. Hivi ndivyo Mama Kanisa anakiri na kuungama katika imani yake. Yesu ni njia, ukweli na uzima. Mtakatifu Augustino, askofu na mwalimu wa Kanisa, anasema Kristo Yesu ni ukweli uliofanyika njia inayowapeleka watu mbinguni kwa Baba yake wa milele. Kristo Yesu, nafsi ya pili katika fumbo la Utatu Mtakatifu, alizaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Nasi tumeuona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yesu mwenyewe anajitambulisha kwa kusema, mimi ndimi njia na ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ninakualika sasa ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, tukae mkao wa kusikiliza maandiko matakatifu.
Nalipenda kupita afya njema na uzuri wa sura, hata zaidi ya nuru sikuitaka kuwa nayo. Naliomba nikapewa ufahamu, nalimwita Mungu nikajiwa na roho ya hekima, nalichagua kuliko viti vya enzi na viti vya enzi, wala mali sikudhani kuwa kitu chochote ikilinganishwa nayo. Haina thamani, itahesabika kama udongo.
Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Hekima atajisifu nafsi yake, na katikati ya watu wake atajidhihirisha. Katika mkutano wake aliye juu atafumbua kinywa chake na kujitukuza mbele ya majeshi yake. Ndipo muumba wa vitu vyote atakaponiagiza, aliyeniumba alinisimamisha hema yangu, akasema, maskani yako iwe katikati ya Yakobo, urithi wako uwe katikati ya Israeli. Tangu awali aliniumba kabla ya ulimwengu, wala sikomi kabisa hata milele. Katika hema takatifu nikahudumu mbele zake, vivyo hivyo kathibitisha katika Sayuni. Katika mji upendwao akanistarehesha, na katika Yerusalemu nikapewa amri. Nikatia shina katika taifa lililo tukufu, naam, katika sehemu ya urithi wa Bwana. Neno la Bwana.
Somo katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 18. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neno la Bwana.
Kwa sauti nzuri mwimbieni, mtoto Yesu yu horini. Kwa kinanda na kwa kinubi, imbeni haleluya.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa njia ya fumbo la umwilisho Kristo Yesu amekuwa njia, ukweli na uzima. Hii ni kiri ya imani inayoshuhudia kwamba Kristo Yesu ni njia ya wokovu wa binadamu wote, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu aliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Huu ni utambuzi na utume wa Wakristo wote wa kutangaza na kushuhudia si tu kwa maneno bali kwa vitendo kama kielelezo cha imani tendaji. Mtakatifu Paulo mtume katika waraka wake kwa Efeso katika somo la pili anasema, alipopata habari za imani yao katika Bwana Yesu na pendo lao kwa ajili ya watakatifu wote, haachi kutoa shukurani kwa ajili yao akiwakumbuka katika sala zake, ili Mungu wa Bwana wetu Yesu, Baba wa utukufu, awakirimie roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kristo Yesu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake kwa wafu ameupatanisha ulimwengu wote na Mwenyezi Mungu. Huyo ndiye Neno wa Mungu ambaye hapo mwanzo alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanawahimiza waamini kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu kwa njia ya maisha yao yanayokita mizizi yake katika heshima na upendo, kwa njia ya majadiliano ya kidini na kiekumene pamoja na majadiliano ya kitamaduni, tayari kutamadunisha mila na desturi njema, daima waamini wakijitahidi kusoma alama za nyakati. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, somo la kwanza linadokeza hekima ambayo ilimwilishwa katika sheria ikawa dira na mwongozo wa kuwaonyesha dira ya Waisraeli katika safari ya wokovu. Manabii wakaitangaza na kuishuhudia sheria hii kama ufunuo wa Mungu katika hija ya maisha yao hapa duniani.
Katika muktadha huu, Yohane Mbatizaji anamshuhudia Kristo Yesu kwa kusema, kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Kristo Yesu. Yesu ni ufunuo wa huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake. Ni mwana-kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za ulimwengu. Huu ni mwaliko wa toba na uongofu wa ndani ili kumpokea Kristo Yesu, nuru ya ulimwengu, ukweli na uzima, chachu ya uinjilishaji mpya unaofumbatwa katika ushuhuda wa maisha ya Kikristo yenye mvuto na mashiko. Waamini wajitahidi kukutana na Kristo Yesu katika neno na sakramenti za kanisa, kati ya masikini na wanyonge wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii, ili kuwaonyesha huruma na upendo wa kidogo unaobubujika kutoka kwa Kristo Yesu, Neno wa Baba wa milele, nuru ya uzima, ambaye amekuwa njia, ukweli na uzima. Naam, ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kwa niaba ya Sisa Veronica Silvesta Buganga, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikiwatakieni Jumapili njema kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Yesus Kristus.
Mtoto Yesu amezaliwa,
Amezaliwa leo hii
kule mjini Bethlehemu, amelala mtoto atakayewaokoa watu wote kwa dhambi zao.
mtukufu,
Kule mjini Bethlehemu amelala mtoto
mtukufu,
atakayewaokoa watu wote kwa dhambi zao. Atakayewaokoa watu wote kwa dhambi zao. Wachungaji twendeni, twendeni tukamwone mtoto Yesu, twendeni tumwabudu mfalme wetu. Kule mjini Bethlehemu amelala mtoto atakayewaokoa watu wote kwa dhambi zao.
mtukufu,
Kule mjini Bethlehemu amelala mtoto
mtukufu,
atakayewaokoa watu wote kwa dhambi zao. Atakayewaokoa watu wote kwa dhambi zao.
Bwana amezaliwa mfalme mtukufu mwenye enzi. Sifa, heshima na utukufu ni kwake Mungu milele yote.
Mtoto Yesu amezaliwa,
Amezaliwa leo hii
kule mjini Bethlehemu, amelala mtoto
mtukufu,
atakayewaokoa.